Kutoka Cuba tumejifunza mambo mengi, ni kweli, na kubwa nililojifunza mimi ni kwamba wenzetu Cuba katika sekta ya michezo wako vizuri, hususan katika maeneo makubwa mawili. Ni michezo mingi wako vizuri, lakini zaidi sana ni mchezo wa ngumi pamoja na mchezo wa riadha, specifically kwenye mbio za fupi zile za ndani ya uwanja, na tunaitaga throws, mitupo, yani kutupa mkuki, kitufe, kisahani. Sasa nilibahatika kushiriki kikao ambacho ni cha Mheshimiwa Waziri wa michezo wa Tanzania alikutana na waziri wa michezo wa Cuba, na kukawa na mazungumzo mazuri ambayo yanatuletea sisi ushirikiano mkubwa zaidi. Na kikubwa zaidi ni kwamba lengo letu sisi Tanzania ni tuna tatizo kubwa la kukosa makocha hususan kwenye mchezo wa ngumi na riadha, kwa riadha kwa sasa kwa michezo ya ndani ya uwanja. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba tumekubaliana na tutaendelea kuweka hayo makubaliano na kuyasimamia kwamba tunategemea kutumia utaalamu wa wenzetu kutoka Cuba kuja Tanzania, tukikamilisha taratibu waje watusaidie kutrain wachezaji wetu, lakini pia kutrain makocha wazawa ili waweze kufikia zile levels zao. Na tunategemea mapema sana hilo jambo litafanyika kwa sababu tuko katika maandalizi ya mashindano yajayo mengine makubwa. Kwa haraka haraka sasa hivi tuna Commonwealth Games inakuja. Tunatamani kuona tunakwenda kurudi na medali kama ambavyo tayari tumeshavunja mwiko wa kukosa medo. Tunataka tuendelee kuzipata medali nyingi zaidi. Kwa hiyo sisi na Cuba tunaamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri kushirikiana hasa hasa kwenye eneo la kupata wataalamu, kwa sababu wanao makocha wazuri na wamekuwa wakitumika kwenye nchi mbalimbali, na hata sisi miaka ya nyuma siku nyingi tulikuwa tukiwatumia wa Cuba. Kwa hiyo kubwa ambalo tumeweza kulifanya kule ni hilo la kuimarisha mahusiano baina yetu na kuweka makubaliano ya kwamba sasa tutakwenda kutumia wataalamu wao.